Tulikuwa tunazungumzia alhayatu zawjia, maisha ya ndoa, maisha ya mahusiano. Baada ya khutba ile, wiki moja iliyopita au siku 5 zilizopita, limetokea tukio la vijana wawili wa Kiislamu, mmoja akiitwa Salha, mwingine akiitwa Said. Saidi alimpiga risasi mke wake zipatazo 7 na Salha akauawa kwenye tukio hilo, na Said naye pia akajipiga risasi moja kichwani. Kwa hiyo wote wawili wamepoteza maisha. Lakini nilipokuwa nazungumzia khutba ile wiki 3 zilizopita, nilikuwa najaribu kuzungumzia baadhi ya challenges zinazopatikana katika maisha ya ndoa za sasa kwa vijana, na nikawaeleza katika moja ya research yangu niliyoifanya, ndoa za vijana sasa hazidumu, zimekaa muda mrefu, miaka 5 6. Lakini Mwenyezi Mungu shahidi akaja akatuonyesha mfano wa ndoa iliyodumu kwa miezi 4 ya Salha pamoja na Saidi, sio miaka 5 tena, miezi 4, na mwisho wa siku akaishia kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, huu ndio uhalisia wa mambo katika majumba yetu. Kuna baadhi ya matukio Mwenyezi Mungu anasema, wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hivyo ndivyo tunavyopiga mifano kwa watu wenye kutumia akili. Kuna baadhi ya matukio Mwenyezi Mungu anayaleta kama ni mifano ya kuja kuwaelimisha watu watambue kwamba tupo katika dunia ya aina gani na tupo katika hali gani katika majumba yetu. Leo mimi ningependa nizungumzie kidogo kitu kinaitwa sexual abuse au sexual violence, unyanyasaji wa kijinsia uliokuwa katika majumba yetu. Sexual abuse, unyanyasaji wa kijinsia unaweza ukawa kwa mke au unaweza ukawa kwa mume. Itategemea kila mmoja ananyanyaswa katika upande gani, lakini ukifanya tathmini fupi utagundua kwamba wanaonyanyaswa kwa kiwango kikubwa ni wakina mama, wanaonyanyaswa kwa kiwango kikubwa ni watoto. Juzi limetokea tukio moja la mtu mmoja amembaka mtoto wa miezi 6. Ni sexual abuse, ni unyanyasaji huu wa kijinsia. Mtoto wa miezi 6, sio miaka, miezi 6 mtu amembaka. Dunia imefikia katika mazingira hayo. Kwa hiyo 80% wanawake na watoto wao ni wahanga wakubwa sana kwenye unyanyasaji wa kijinsia. Sasa tujikite sana kuelezea huu unyanyasaji wa kijinsia uliokuwa katika majumba yetu baina ya mke na mume. Unyanyasaji upo wa aina nyingi sana. Inawezekana ukawa ni unyanyasaji wa maneno, inawezekana ukawa ni unyanyasaji wa kivitendo, inawezekana ikawa ni unyanyasaji wa vipigo. Wote huu ni katika miongoni mwa unyanyasaji wa kijinsia uliokuwa katika majumba yetu. Historia inaonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliishi na Mama Khadija miaka 24, miaka 24 ndani ya ndoa kabla hajaoa mke mwingine. Maana baada ya Mama Khadija kufariki ndiyo Mtume Muhammad akaja akaoa wake wengine, lakini kabla yake Mtume aliishi na Mama Khadija kwa miaka 24 ndani ya ndoa. Na wanawachuoni wanasema aasha nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma Khadija maishatan radhiya, Mtume aliishi na Mama Khadija katika maisha ya kuridhiana.
Mapenzi yao yalikuwa ni ya kiwango cha juu kiasi ambacho Mama Khadija ilikuwa hana utulivu ila amuone Mtume Muhammad, na Mtume ilikuwa hana utulivu ila amuone Mama Khadija. Na ndipo utakapogundua kwamba hata Uislamu kuenea, nguvu yake kubwa Mtume aliipata kwa Mama Khadija kwa kutoa mali zake. Mama Khadija alikuwa financially ni mwanamke aliyekuwa yuko vizuri, na Mtume kama tunavyofahamu alikuwa ni mtu akifanya kazi kwa Mama Khadija. Mama Khadija alimpenda Mtume kwa ile adala yake aliyokuwa nayo alipokuwa anafanya naye biashara. Ndipo ikawa sababu ya Mtume kumuoa Mama Khadija. Kwa hiyo Mtume hakuwa na mali, mali ilikuwa ya Mama Khadija. Mama Khadija alichukua jukumu la kumpa mali yake yote Mtume Muhammad aisimamie, na ikiwezekana mali ile ifanye kazi ya kueneza dini. Kwa hiyo Mtume aliishi katika maisha hayo na Mama Khadija, maisha ya kuridhiana, na Mama Khadija akawa yuko radhi Mtume atumie hata mali yake katika kueneza Uislamu. Na kama tunavyotambua, Uislamu hauwezi kuenea ila kwa mambo mawili. Kwanza, watu kujitoa nafsi zao katika kuupambania Uislamu. Pili, watu kutoa mali zao. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, kwamba watu wapambanie katika dini kwa mali na nafsi. Kama Khadija yeye alitoa mali yake kumpa Mtume aweze kuipambania dini, na kweli Mtume akafanikiwa. Ndipo pale unapoona kwamba Uislamu huu umempa sharafu mwanamke, umemtukuza mwanamke, kwamba Uislamu usingeenea lau sikutumika mali ya Mama Khadija. Sasa maisha yao yalikuwa ni mazuri sana katika nyumba, kiasi ambacho maisha yale kila mmoja alikuwa akimuhitajia mwenzie. Siku moja nikawaeleza katika Suratul Muzammil, Mtume alipokuwa ametokewa na Jibril katika ghari Hira kwa mara ya kwanza, amemuona Jibril alayhi salam katika umbile lake. Mtume ile shaka na hofu alirejea kwa Bibi Khadija, akawa anamwambia zammiluni, zammiluni, nifunike, nifunike. Mtume ilikuwa anatambua kwamba sehemu ambayo anaweza kwenda kupata utulivu ni kwa Bibi Khadija, hakwenda sehemu nyingine. Lakini kuna baadhi ya majumba yetu leo, mwanamume anaweza akapata mashakili kazini kwake au katika utafutaji wake, lakini sehemu ya kwenda kujiliwaza ima kwenye vijiwe vya drafti au kwenye bao, au atakwenda sehemu kwenye shisha, au atakwenda sehemu kwenye mgahawa au kwenye sinema, akakae anakwambia nakwenda kupoteza mawazo. Kwa nini? Ukimuuliza atakwambia sasa kazini nimepata mashakili, nyumbani nako nikienda mwanamke kama chiriku, sasa itakuwaje? Ni bora niende kwenye draft nikapoteze mawazo. Hapo Waswahili wanasema ni sawasawa, mtu anakuwa kama mkate anaiva chini na juu, kazini matatizo, akirudi nyumbani nako matatizo, anaamua kwenda kwenye vijiwe vya draft kwenda kupoteza mawazo. Sasa Mtume haikuwa hivyo. Mtume ilikuwa akipata mashakili, kimbilio lake la kwanza ni kwa Mama Khadija, ndipo alipokuwa anapata utulivu, na ndio maana wakaridhiana katika maisha yao yote. Sasa huu ni mfano wa Mtume Muhammad, namna alivyokuwa ameishi katika nyumba yake pamoja na mke wake Mama Khadija. Tuyatazame majumba yetu katika zama za leo. Ndugu zangu, unyanyasaji uliokuwa katika majumba yetu ni unyanyasaji ambao umepelekea mpaka ukaona Saidi na Salha wakaweza kuuana. Inawezekana Saidi alinyanyasika kifikra na inawezekana Salha alinyanyasika kwa kupigwa risasi. Vyote viwili hivi nimesema ni katika sexual abuse. Mtu anaweza akanyanyaswa kifikra au anaweza akanyanyaswa kivitendo. Zama za nyuma ilikuwa mwanamke amekosa thamani katika jamii. Wanawake walikuwa wanaonekana ni viumbe ambao hawana thamani, ila baada ya kuja Mtume Muhammad mwanamke akaweza kuipata thamani yake stahiki.
Na ndio Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, watu watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kwamba ni kwa dhambi ipi aliuawa mwanamke. Watakwenda kuulizwa waliokuwa wanawaua wanawake nyuma kwamba ni kwa dhambi ipi mlimuua mwanamke. Mwenyezi Mungu hapa anajaribu kutuonyesha kwamba haitakiwi unyanyasaji wa kijinsia kumdhalilisha au kumpiga au kumuua mwanamke, kwa sababu mwisho wa siku tutakwenda kusimamishwa katika mahakama Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuulizwe ni kwa dhambi ipi aliuawa huyu mwanamke. Sasa zamani ilikuwa mwanamke hana thamani hiyo, ilikuwa anaonekana ni kiumbe wa kawaida. Akizaliwa mwanamke, chimbeni shimo mfukieni, ilikuwa hivyo zamani. Lakini Uislamu ukaja ukaondoa hiyo dhana kuwa mwanamke ni kiumbe wa kawaida asiyekuwa na thamani, ikaja ikaweka kuwa mwanamke ni kiumbe mwenye thamani tena ya hali ya juu, na ameusaidia Uislamu mpaka leo kuweza kufika hapa tulipofika. Tena aliusaidia kwa mali yake mwanamke, mpaka leo Uislamu umefikia hapa. Bali ipo dhana tuliyozungumza katika hadithi iliyopita, katika khutba iliyopita, Mtume aliposema ayyuma mra'at sa'alat at-talaqa li zawjiha bighairi ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Mtume anasema mwanamke yeyote atakayeomba talaka kwa mume wake pasipokuwa na sababu maalum, ni haramu mwanamke huyu kuinusa harufu ya pepo. Hadithi hii mafuhumu yake watu wameielewa vibaya. Lipo neno Mtume amesema bighairi ba'sin, bighairi ba'sin, yani mwanamke akaomba talaka pasipokuwa na sababu. Mafuhumu mukhalafa ni kwamba pakiwa na sababu ya kuomba talaka, basi Uislamu umeweka milango maalumu ya mwanamke huyu aweze kupewa talaka. Haina maana kuwa mwanamke akidai talaka kuwa itakuwa ni haramu kwake yeye kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bighairi ba'sin, mafuhumu mukhalafa kwamba kama ipo sababu mwanamke huyu ana haki ya kudai talaka. Kwa nini? Ukisoma katika sheria kuna talaka za aina mbili. Talaka za aina mbili zipo nyingi, lakini zungumzia mbili ambazo zinaweza zikamtoa mwanamke katika hiyo sexual abuse, unyanyasaji wa kijinsia uliokuwa katika ndoa yake. Mwanamke kwa mfano anapigwa ngumi, mateke, anavimba. Huyu mwanamke tatizo lake likienda kwa kadhi, chief kadhi, kuna kifungu katika sheria kinaitwa faskhul iqdi. Ndoa inaweza ikafutwa na chief kadhi baada ya kusikiliza malalamiko ya mwanamke, na kadhi akawaonya, akaenda tena mwanamume akaendelea kumwabuzi mwanamke, kumnyanyasa ndani, vipigo vikaendelea. Mara ya tatu kadhi atafanya faskhul iqdi, ataifuta ile ndoa. Uislamu umeweka kifungu hiki kwa sababu ilitambua kuwa kuna baadhi ya wanaume kazi yao ni kufanya hiyo sexual abuse, unyanyasaji wa kijinsia kwa wakina mama. Haina maana ndoa kwamba mwanamke hata kama anapigwa anataka kuuawa, basi aendelee kung'ang'ania katika ndoa kwamba huyu mandhari kashafungishwa ndoa, basi apigwe mpaka auawe, ndoa hii isivunjwe. La, Uislamu ulitambua kuwa kuna wanaume wanaua mchezo wa kupiga wanawake na kuwanyanyasa, ikawekwa faskhul aqdi, kadhi anaweza akavunja ndoa. Hicho kipengele cha kwanza. Cha pili, kipo kipengele katika sheria kinaitwa khulu. Khulu maana yake mwanamke anaweza kujivua. Inawezekana katika ndoa upo unyanyasaji wa kijinsia unaendelea, mume anamnyanyasa mke wake, nimekuoa, nimekutoa kwenu maskini, nimekutoa kwenu kijijini, nimekuleta mjini, nimekufanyia hivi. Anamnyanyasa, pengine ampi mahitaji yake. Mwanamke anaona dhiki imekuwa kubwa, kavumilia, amechoka, hakuna namna. Basi ipo sheria katika ndoa inaitwa khulu, mwanamke anaweza kujivua katika ndoa. Uislamu umeweka hivi kwa sababu ya kuweza kuchunga maslahi mapana ya haki ya wanandoa, kwamba huyu mwanamke akiona hali imekuwa tete atasema hapana, ngoja nijivue katika hii ndoa. Sasa wako baadhi ya watu wanadhani kwamba mwanamke akiolewa basi anakuwa hawezi kuachika na anaamua kumnyanyasa anapotaka.
Uislamu umeweka vifungu viwili mwanamke anaweza kutolewa katika ndoa. Lakini pia mwanamume vile vile amepewa uhuru wa kutoa talaka na sheria, kwamba naye pia akiona mwanamke nimemshindwa, naye pia anaweza kumwacha yule mwanamke aende. Inawezekana mwanamume naye akanyanyaswa, pengine akanyanyaswa kimaneno, akanyanyaswa kivitendo. Ipo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema wadayuthi la yadkhulul janna, mtu asiyekuwa na wivu haingii peponi. Asiyekuwa na wivu haingii peponi. Sasa inawezekana mke wake akamuona pengine marafiki zake wengi ni watoto wa kiume, pengine mwanamke anakwenda safari ya mwagi, pengine anakwenda kwenye show ya Diamond au Alikiba usiku, mume wake anarudi anamkuta hayupo. Anakwenda kwenye vigodoro, kwenye rusharomu, mume wake anakuja na ulikuwa wapi, anamjibu majibu ya karaha. Basi mwanamume amegewa uhuru wa kumpa talaka, kumwacha yule mwanamke. Waidha kwa mazungumzo yafanyike islahi baina yao, ikishindikana akajiona ana wivu, na wivu ni katika imani na hawezi kuingia peponi ila mtu lazima awe na wivu na mke wake. Akiona hawezi na anaendelea kuumia, ni bora ampe talaka yule mwanamke aondoke, kwa sababu atakuwa amemshindwa kwa tabia. Mwanamume naye amegewa uhuru wa kumwacha yule mwanamke kupitia talaka. Lakini Uislamu haujafundisha kuwa mwanamume ampige mwanamke. Ili tuliweke wazi mabwana, na wala haijawahi kutokea kwa Mtume Muhammad kwamba siku moja Mtume baada ya dhiki na makasiriko nyumbani kwake na mke wake, kwamba akaamua kuchukua rungu au kuchukua mkanda kumpiga mwanamke mpaka kuua. Hii katika tarehe, katika sira haijawahi kuthibiti kuwa wanawachuoni hawajawahi kusema Mtume alimpiga mke wake mpaka akamvunja meno, Mtume alimpiga mke wake mpaka akaua, halijawahi kuthibiti. Maana yake ni kwamba ukimshindwa, kuna kipengele cha talaka unaweza ukampa. Na huyu mwanamke naye akiona ameshindwa, vipo vipengele viwili katika sheria vinavyomruhusu huyu mwanamke kutoka katika hii ndoa. Hasira ni katika miongoni mwa askari wa shetani. Hasira ni katika miongoni mwa askari wa shetani. Anaweza akakuprovoke mwanamke kwa maneno, na maneno ni katika miongoni mwa sexual abuse ambayo ndani ya majumba yetu yamejaa. Mke wako unaweza ukamwambia usiende mahala fulani, nimekukaa, unanikataza wewe kama nani? Hii anakuprovoke. Usipokuwa na uwezo wa kuzuia hasira, unaweza ukampiga au ukafanya kitu ambacho baadaye utakuja kujutia. Na siku moja niliwahi kuambia kwamba mwanadamu anapokuwa yupo kwenye hali ya hasira, anakuwa yupo kwenye subconscious mind. Kama unavyomuona Saidi kachukua risasi kampiga bastora, kampiga mke wake, alikuwa kwenye subconscious mind, kwenye akili isiyokuwa tambuzi. Wallahu aalam, hatujui aliyokuwa ndani yanaendelea, lakini kwa vyovyote vile alikuwa kwenye hali ya hasira na ghadhabu. Ikafikia kipindi akachukua bastola yake akampiga mke wake. Na ndivyo hivyo Uislamu unavyofundisha kwamba mcha Mungu au mtu mwenye imani ni yule ambaye walkadhimina alghaidh, mwenye uwezo wa kuzuia hasira yake. Ukijiona uwezi, ni bora umwache yule mwanamke aende, kwa sababu iko siku atakuprovoke, utafanya kitendo ambacho haujatarajia kufanya. Sasa wanawake kuna baadhi ya wakati wanawaprovoke wanaume wao kwa maneno. Mwanamke natural kwamba hana uwezo wa kupigana na mwanamume, walaisa dhakaru kal untha, Mwenyezi Mungu anasema mwanamume sio sawa na mwanamke, hawezi kupambana na mwanamume kinguvu wala kupigana. Lakini mwanamke anaweza akamprovoke mume wake kwa maneno. Yale maneno yanaweza yakamfanya mwanamume akafanya kitendo kilichokuwa sio cha sawa sawa. Na kuna baadhi ya wanaume wanaweza kuwaprovoke wake zao, kwani kile kisa cha yule mwanamke aliyekwenda kujipamba chumbani vizuri, akaenda kumuuliza mume wake, mume wangu unanionaje? Akitarajia kuwa mume wake atamsifia, akamwambia wallahi kalqirdi fauka shajara, na kuona kama nyani juu ya mti. Mwanamke alikuwa anatarajia mume wake atamsifia, lakini mume anamwambia na kuona kama nyani juu ya mti. Haya ni maneno ambayo ya unyanyasaji vile vile yanayoweza yakamfanya mwanamke yakamprovoke akaweza naye kutamka maneno ya karaha na maudhi. Na maneno haya kwenye majumba yetu Waislamu yamejaa, kila mmoja atakuwa ni shahidi hapo. Maneno ya kila mmoja kumprovoke mwenzake, kutamkiana maneno ya ajabu kwenye majumba haya yamejaa. Inawezekana ukawa ni kiongozi, inawezekana ikawa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, au ukawa shehe, ukawa imamu, lakini inawezekana ukirudi nyumbani kwako, kawaida ya mtu anavyokuwa nje sivyo anavyokuwa nyumbani. Ukimuona imamu leo kasimama msikitini, haina maana kuwa akiingia nyumbani kwake ndani uimamu wake unaendelea. Uimamu unaishia pale pale mlangoni. Akiingia ndani ya nyumba yake ndani na mke wake pale, sasa kunakuwa na mambo mengine ya kifamilia. Kwa hiyo pale kuna maneno, kuna ghasia, kuna hivi, itategemea yale maneno ni ya aina gani. Lakini majumba yetu leo yamejaa hayo maneno ya kila mmoja kumuudhi mwenzake, ya karaha na kuchefuana katika majumba, ima kumchefua mke wako au kumchefua mume wako. Ndiyo mwisho wa siku unasikia ndoa nyingi zinavunjika na baadhi ya watu wanauana, kwa sababu mtu anaweza akawa na jazba na hasira kwa muda ule akafanya kitendo kidogo na pengine ikapelekea mtu akauawa, pengine akanyanyua mkono kofi kumpiga dogo, pengine akawa nimpige kofi, lakini hilo hilo ikawa ni asbabu ya yule mwanamke kuondoka duniani. Au mwanamke naye akanyanyua mkono kumpiga mume wake, pengine kichwani, ikawa ni sababu ya mume wake kuondoka duniani. Kwani ziko baadhi ya kesi, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Muhammad, Muislamu mwenzetu, amefariki, alijinyonga, alikuwa akiishi Basiala. Yule bwana alikuwa anapokea maneno ya karaha kila kukicha kwa mke wake. Bwana mmoja alikuwa akitembea na mke wake, akamfuata akamwambia, we unatembea na mke wangu, na kuomba uache kutembea na mke wangu. Yule bwana akamwambia, kwani mke umeoa kwako peke yako bwana? Yule bwana akaondoka zake, akaenda kumwambia mke wake, mke wangu unatembea na mtu fulani, watu wanawaona, sio kitu kizuri. Mke wake akamwambia, bwana, kizuri kula na wenzio. Yule bwana kitendo kile kikawa kinamuudhi, akaendelea kuishi naye. Sasa ikafika kipindi yule mwanamke akawa harudi nyumbani, mke wake lakini harudi nyumbani. Basi ilikuwa anakwenda kukaa wakati fulani pale ofisini, hivi mwanamke akiwa anafanya hivi unaweza ukamfanya nini? Watu wakamvumilie bwana, mke wako anakaa. Mara nyingine akaja tena, hivi mke wako akiwa anafanya hivi utafanya nini? Sasa siku akaja akakuta message kwenye simu ya mke wake, jamaa wanafanya appointment na yule mwanamke. Jamaa akaona, mke wangu, kwa nini unafanya hivi? Ah, kizuri kula na ndugu yako bwana, we kama nani bwana? Mwanamke anafanya anavyotaka. Kilichokuja kutokea, yule bwana akaja akampiga nyundo tatu mke wake za kichwa, na yeye mwenyewe akaenda akajinyonga pale katika mguu kakitanzi, akajinyonga kwa sababu ya maneno yaliyokuwa yanaendelea baina yao na vitendo vilivyokuwa vinaendelea baina yao. Sasa haya katika Uislamu yanakemewa kwamba ikiwa mtu anaona mwanamke hamwezi, hatushereheshi, hatushajiishi watu waachane, lakini kuna baadhi ya wakati inafika over maximum. Wenzetu ndoa zao wanasema mpaka kufa watu hawaachani, lakini sisi katika Uislamu tumegundua mwanadamu kuna baadhi ya wakati huwa anachokana na mtu, na unaweza ukafanyiwa kitendo ambacho huwezi kuvumilia. Ni bora ukamwacha huyu mwanamke akaendelea na maisha yake, au ukamwacha huyu mwanaume akaendelea na maisha yake, kulikoni kuendelea kubakia naye. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta umefanya kitendo kilichokuwa kibaya kabisa. Makusudio ya ndoa, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mwenyezi Mungu anasema lengo la ndoa, wanawake wawe ni stara kwetu, hunna libasun lakum, wao wawe ni vazi kwetu. Sifa ya vazi ni kuweza kustiri mwili wa mwanadamu. Mwanadamu aonekane kapendeza na shakhsia yake nzuri, anatembea vizuri barabarani, ndio sifa ya vazi, aonekane mtu kapendeza. Wa antum libasun lahunna, na nyinyi wanaume ni vazi kwa wanawake, ndio sifa ya ndoa. Sasa ikitokea vazi hili limechafuka, limeingia madoa, ni bora ukaamua kulichukua ukalivua, ukaenda sehemu ukalifua ili uvae tena. Ikiwa umeona limechakaa halifai, vua, liweke kwenye dustbin, nenda katupe, kulikoni ukaendelea kulivaa vazi ambalo pengine litakuwa na harufu au limechanika, limechakaa, muonekano wako hautokuwa mzuri wa sawasawa.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wanawake ni stara kwenu, ni vazi kwenu, na nyinyi wanaume ni vazi kwa wanawake. Ikitokea imeshindikana, basi hakuna namna ya kufanya ila ndoa hii lazima watu waachane. Sasa haya tunayasema kwa sababu ya matukio yanaendelea kutokea katika jamii ya Waislamu, matukio yanaendelea kutokea katika ndoa za Waislamu waliokuwa wengi. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliizungumza ndoa, an-nikahu min shatara ad-din, ndoa ni katika miongoni mwa nusu ya dini. Yani mtu akioa ni nusu ya dini amefanya. Maana yake ni kwamba ndoa ni jambo adhim, adhim jiddan, ni jambo kubwa sana, si jambo dogo kama mtu anavyofikiria kwamba mimi nakwenda kuchukua mwanamke naoa na kaa naenda. Hapana, ukioa umetimiza nusu ya dini nzima, umeichukua katika ndoa, kwa sababu ndoa ni ibada. Kila kitu kinachofanyika katika ndoa ni ibada. Mke wako akifua anapata thawabu, akipika anapata thawabu, wewe ukimwingilia mke wako unapata thawabu. Kila unachofanya, ukimlisha mke wako, ukimlisha, kila mnachofanya mnapata thawabu katika ndoa. Ndio Mtume akasema ndoa ni katika miongoni mwa nusu ya dini. Lakini tazama katika majumba yetu leo, ndoa imekuwa nusu ya dini? Ndoa haikuwa katika nusu ya dini, bali ndoa imekuwa ni vita katika majumba yetu. Sasa kila mmoja lazima ajifanyie evaluation, ndoa yake ipo kwenye mazingira gani? Yeye maneno yake yapoje kwa mke wake au maneno yake yapoje kwa mume wake? Mtume anasema alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri kulitoa ni sadaka. Jiulize wewe, unaongea maneno mazuri na mke wako au na mume wako? Au ndio mume wako akikwambia usivae hivi utaanza kumwambia ushehe huo umeanza lini? Au wewe mke wako akikwambia hivi unaanza kumtolea maneno, nimekutoa kwenu hamna chochote, unakula bure, unalala bure, unakwenda chooni bure, una maneno gani kwa mke wako? Sasa lazima tuchunge maslahi ya ndoa, kwa sababu ndoa ni nusu ya dini.